Waliomwamini walipewa uwezo wa kuitwa watoto wa Mungu. Ni kwamba kumbe ili uitwe mtoto wa Mungu hautakiwi kubaki katika ile hali ya mwanadamu wa kwanza. Alafu anasema inabidi upokee uwezo, upewe uwezo wa kuitwa. Hey. Yaani upewe uwezo wa kuitwa, sio uitwe tu mwana wa Mungu. Upewe uwezo wa kuitwa mwana wa nani? Wa Mungu. Pokea uwezo wa kuitwa mwana wa nani? Wa Mungu. Sio uite tu mwana wa Mungu. Kwa hiyo kuna watu wanatuambia hapa duniani kwamba mimi ni mtoto wa Mungu. Hivi wanajua kwamba kuitwa mtoto wa Mungu inabidi upewe uwezo wa kuitwa mwana wa nani? Wa Mungu. Na wanajua huo uwezo unapatikana katika vitu gani? Si kila mtu ni mtoto wa Mungu. Amen. Mwambie jirani yako, si kila mtu sio mtoto wa Mungu. Amen. Ngoja, kwa nini tunapewa uwezo wa kuitwa watoto wa Mungu? Andika hilo swali. Kwa sababu ule uhasi ambao alihasi mwanadamu wa kwanza, alipewa uwezo wa kufanya dhambi. Alipewa uwezo wa kufanya dhambi. Sasa mtu huyu anapokwenda kwa Mungu ili aitwe mtoto wa Mungu, inabidi apewe uwezo wa kuitwa mtoto wa Mungu. Sasa kupewa uwezo wa kuitwa mtoto wa Mungu, utajuaje ya kwamba sasa mimi ni miongoni mwa watu ambao sasa nimepewa uwezo wa kuitwa mtoto wa Mungu? Sio kupewa jina. Amen. Sio kuambiwa wewe sasa Bwana majeshi anasema umepewa uwezo wa kuitwa mtoto wa Mungu. Amen. Sio kuambiwa Bwana majeshi anasema wewe mbingu inakupenda, wewe mbingu imekuchagua. Sio kusema. Kupewa uwezo wa kuitwa mtoto wa Mungu ni jinsi gani sheria ya Mungu inafanya kazi ndani yako. Unasikia bidii ya kumtumikia Mungu, huo ndio uwezo umepewa. Amen. Wa kuitwa mtoto wa nani? Wa Mungu. Siku ya ibada wewe unasikia kubaki nyumbani. Sasa wewe umepewa uwezo kwa sababu wenzako wamepewa uwezo wa kubaki nyumbani. Amen. Kuna mtu amepewa uwezo, ibada ya Jumapili ikifika anasema mimi siwezi kubaki nyumbani kwa sababu nimepewa uwezo wa kuitwa mtoto wa nani? Wa Mungu. Lakini kuna mtu hawezi kufika ibadani kwa sababu amepewa uwezo wa kuishi hayo maisha, wa kuendelea kufanya dhambi. Jamani, tuelewane vizuri. Kupewa uwezo wa kuitwa mtoto wa Mungu ni lazima utapewa uwezo wa kuacha dhambi. Ni lazima utapewa uwezo wa kutokujibu maneno ya kiburi, kutokufanya mambo yasiyofaa. Lazima utapenda wenzako. Huwezi ukasema mimi ni mtoto wa Mungu, huna upendo. Mimi ni mtoto wa Mungu, chuki zimekuja. Mimi ni mtoto wa Mungu. Kupewa uwezo, utajuaje sasa nimepewa uwezo? Unaweza kuomba ama unapenda kugombana na wengine? Hujapewa uwezo bado. Amen. Vipi ukiwa nyumbani kwako unasoma Biblia? Hey, sio kuambizana. Mimi Mungu ananionyesha wewe ni mtoto wa Mungu. Achana hayo mambo, amen. Sikie kuwepo ibadani. Daudi akapewa uwezo wa kuitwa mtoto wa nani? Akasema na alifurahi waliponiambia twende wapi? Waliopewa uwezo wanasikia kuimba, sema amina. Waliopewa uwezo wanasikia kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Waliopewa uwezo wanasikia kubaki kwa amani kanisani kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Hawa watu wamepewa uwezo, wanasikia wivu wa kumtumikia Mungu katika roho na kweli katika mioyo yao, wanasikia wivu wa kuhubiri habari za Kristo. Ndio maana Paulo anasema wala sionei haya nini? Injili, kwa sababu nimepewa uwezo wa kumhubiri nani? Kristo Yesu, kwa sababu ndani yake akapewa nini? Uwezo wa kuitwa watoto wa Mungu, na wengine wakapewa uwezo wa kufanya dhambi. Sasa watu waliomwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, huo uwezo wa kufanya dhambi ndani yao umekufa, kwa sababu waliwekwa wakfu katika madhabahu ya Kristo.
Kazi yangu ikisha, nami nikiokoka na kuvaa kutokuharibika, nitamjua Mwokozi nifikapo ng'amboni, atakuwa.
Amen.